Diamond Platnumz bado anazidi kumuumiza Hamisa Mobetto, na kilichonishangaza ni kwamba muda hata haukupita sana tangu Hamisa Mobetto azungumze na waandishi wa habari kutokana na maswali ambayo aliulizwa, mojawapo kumuhusu Diamond Platnumz kumkalia kimya ama kumute, kutokumuisha ama kumposti mtoto wake huyo wa tatu. Unaelewa kile ambacho alikijibu Hamisa Mobetto, nilikusogezea hapa hiyo story, huku Hamisa akitueleza kwamba yeye hajui ni kwa nini, ila hilo swali tungepaswa kumuuliza mwenyewe Diamond Platnumz. Sasa ni kama Diamond Platnumz ametoa majibu ama ni vipi, na bado naendelea kushangaa kwa herufi kubwa. Ni afadhali basi hiki ambacho amekifanya Diamond Platnumz iwe amekifanya kwa watoto wake wote na sio kwa hawa tu, ikazidi kuonekana kwamba anawapendelea zaidi watoto hawa, na at least kidogo yule wa kule Kenya wa Tanasha naye kidogo anaonekana kama yupo na ukaribu karibu, napo ni kwa sababu hata familia pia imetokea kumkubali na kumpenda yule kule, na ndio maana hata Diamond Platnumz anapata ule moyo wa kuendelea kushow love kwa yule mtoto Nasibu na hawa watoto wengine, kwa sababu wote wamekuwa wakipendwa na familia yake kuliko huyu Dylan. Sasa bana, kupitia kwenye Insta story yake Diamond Platnumz kuna vitu ambavyo ameviposti kuwahusu watoto wake Tiffah na Nillan, watoto ambao walizua gumzo kubwa kweli kweli wiki chache zilizopita kwenye birthday kule South Africa. Watoto wamepelekewa maharvard, wamepelekewa mazawadi kibao, huku party kubwa sana likifanyika pale Diamond akisafirisha familia nzima kuelekea kule. Lakini kwa upande mwingine wa pili huku jamani, kulichacha, hatukuona party wala hatukuona zawadi, jambo ambalo lilimkwaza Hamisa, na hata haya yanayoendelea hakika yanaendelea kumkwaza Hamisa Mobetto. Je, ni kitu gani ambacho amekifanya Diamond Platnumz ambapo pengine tunaweza tukatafsiri ni kama jibu kwa Hamisa Mobetto ambaye ametoka tu kuzungumza hiko, Diamond akafanya hiki kitu alichokifanya hapa? Sijajua hizi posti ametumiwa na nani, kwa sababu nimejaribu kufuatilia kwenye page za karibu za hii familia ya Zari, akiwemo Zari mwenyewe, Snapchat, Instagram, lakini pia kwenye page za watoto sijakutana na hizi video, ila Diamond Platnumz ameweza kuzishare kwenye Insta story yake, huku akiwatagi watoto hawa wawili Tiffah pamoja na Nillan, akionyesha watoto wao wakizifurahia pesa ambazo wamepewa na baba yao. Yaani tafsiri yake ni kwamba Diamond Platnumz amewapa hawa watoto pesa vitita kama sio vibunda viwili viwili. Sijajua ni mamilioni ya pesa kiasi gani hayo ambayo Tiffah amepewa na Nillan pia amepewa na baba yake, kila mmoja vibunda viwili, huku anaonekana kuzifurahia wakisema kwamba my mom, my papa amenipa pesa, bana, I'm so rich na vitu vingine kama hivyo, wakiongea pale. Na ndivyo ambapo video ilirekodiwa hiyo na Diamond Platnumz kutumiwa moja kwa moja. Sijajua kama ni Zari ndiye aliyefanya hivi, sijajua ni event ya leo ama jana ama ni vipi, kwa sababu pia sasa hivi location ya Zari inasoma Uganda. Nimeona tena kule ametupostia akiwa na bebe wake kule Snapchat. Sasa sielewi na yeye kama ni yuko kweli Uganda ama ni vipi, na hizi posti je ametumiwa na nani? Sasa bado tunaendelea kuwaza kwamba sasa kama Diamond amewapa hawa watoto mapesa haya, ukizingatia hata mwezi haujakata tangu yeye Diamond kuwa kule South Africa, na bila shaka sio kwamba aliwaacha patupu, kuna vitu ambavyo aliweza kuwaachia vingine, ukiachana na mazawadi, kuna pesa ambazo baba akiondoka ni lazima aache kwa mama, aache kwa watoto. Leo hii tena ameweza kupeleka hayo mapesa bana, sijua ni madola hayo ama maeuro ama manini, ameweza kupeleka kule kwa hawa watoto. Je, hizo pesa pia amefanya hivyo kwa watoto wake wengine ikiwemo Dylan, ikiwemo pia kwa yule nani mtoto wa Tanasha Donna kule, I mean kule Nairobi Kenya, ama amefanya tu kwa hawa watoto? Na Tanasha Donna unafahamu si mtu wa kuposti mara kwa mara na yeye, yes, japokuwa hata baba yake alivyoenda kule, I mean kipindi kile Diamond Platnumz alivyoenda kule Kenya, Tanasha aliweza kuposti japo sio kihivyo, yes, ila aliweza kushare, lakini si mtu wa kuposti vitu vya mara kwa mara. Inaelekea hiyo kitu ameambukizwa na Hamisa Mobetto. Wote wamekuwa si watu wa kuexpose. Lakini laiti kama wangekuwa wanafanyiwa alafu wapiga picha watoto wao ama wanarekodi watoto wao alafu kumtumia baba mtu, ingekuwa ni kitu ambacho pengine tungekuwa tunakishuhudia kila siku na tungejua kabisa kwamba Diamond kumbe anafanya hivi vitu kwa watoto wote na sio kwa hawa tu wawili, kwa sababu unajua tunaweza tukahukumu kumbe ni wazazi hawataki kuexpose. Na kama ndivyo basi ni kwa nini Hamisa Mobetto amesema kwamba yeye hajui?
Ni kwa nini baba aliweza kumute, na maana ni dhahiri kabisa, sio kwamba imefanyika kificho kwa kificho, ila hakufanya chochote kabisa Diamond Platnumz. Na hapa anazidi kutuonyesha kwamba ana upendo zaidi kwa watoto hawa, ama ana upendo zaidi kwa hawa watoto wa South Africa kuliko hawa watoto wengine. I don't know hawa watoto wengine especially huyu Dylan, maana sidhani kama tuna wasiwasi juu ya Nasib Junior. Yes, kwa sababu tunaona namna ambavyo anapostiwa na familia, yupo karibu na hii familia. Na juzi kati tu hapa nimemsikia baba mkubwa Ricardo Momo akizungumza kwa habari ya kwamba kwenye birthday ya huyu mtoto ya mwezi wa 10 tarehe 2 familia nzima pia itasafirishwa, wataondoka na ile private jet yao kuelekea Kenya kule kwenye birthday ya mtoto. Jamani jamani, sipati picha mimi itakuwaje, lakini hiki kitu ambacho amekifanya Diamond Platnumz tena ni kikubwa kikubwa kweli kweli. Tazama hawa watoto wakiwa wanaringia pesa zao, huku kisauti cha Tiffah kikizungumza kwamba papa give me all money, yani kwamba baba amempatia hizo pesa. Na kitendo cha Diamond Platnumz kupost ni tujue kabisa kwamba ni yeye ndiye aliyewapatia wale watoto yale mapesa. Unaweza ukajiuliza sasa, jamani, hizo pesa zote huku mtoto mwingine haukumuishi wala kumpa zawadi, mbona kama inaonekana ni unyanyapaaji ama ni unyanyasaji wa dhahiri kabisa bila kificho. Kwa hiyo ndo kitu ambacho kinaendelea huko kwenye Snapchat, I mean kwenye Insta story ya Diamond Platnumz. Ni habari ambayo bado watu hawajainyakanyaka, ila ndo kitu ambacho amekifanya, na pia ameweza kuwatagi watoto wake wawili na watoto wamefurahia. Unafahamu wamekuwa watoto wakubwa sasa hivi, wanaelewa kabisa hizi ni pesa, hizi ni nini, tofauti na zamani kwamba pesa zinapitia kwa mama. Yes, zinapitia kwa mzazi, hazipitii kwa mtoto kwa sababu watoto hawaelewi. Lakini sasa hivi watoto wazishike, alafu mama atawafanyia kulingana na matumizi ya anayojua yeye kuhusiana na watoto wake. Lakini watoto ndio ambao wamezipokea na kufurahia na wanajua kabisa zimetoka kwa baba. Kwa leo kesho ukija kumuuliza Tiffah kumuhusu baba ama ukija kumuongelea vibaya, wewe hatakuelewa, kwa sababu anachokijua ni kwamba baba yao ni mtu ambaye anawapenda sana na yupo karibu sana na wao, na hawezi akafanya kitu eti kwa Tiffah akaacha kufanya kwa Nillan. Na ndio maana hata juzi ilikuwa ni birthday ya Tiffah, lakini kote alitoa zawadi, japokuwa kwa birthday girl zilizidi na kuna zile zawadi nyingine za kisichana ambazo baba alimpatia Tiffah, lakini hizi nyingine za michezo michezo waliweza kupewa wote kwa pamoja, akijua kabisa kwamba hapa nikimpa mmoja watagombana. Kwa kama nitatoa huyu gari na huku pia nitatoa gari. Kwa ndo kitu ambacho alikifanya. Kwa ndio maana hata hivyo pia anatoa pesa sawa sawa, aweza akazidisha kwa Tiffah akapunguza kwa Nillan, wote ni watoto wake. Sasa je, anafanya kwa watoto wengine? Wazazi wao ndo hawatupostii ama ni kitu gani ambacho kinaendelea? Na wewe unafikiria kwamba Diamond amefanya hiki ili kumjibu Hamisa Mobetto kwamba yani haijalishi kwamba umenizungumzia mimi hivyo kwamba uelewi, lakini bado naendelea kuonyesha kwamba moyo wangu kwa kule South Africa. Anyway, achilia comment yako juu ya hili, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikutakia.